Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, Radio Maria Tanzania na MuPhilip Media. Pembeni yangu nipo na balozi wa Tanzania nchini Vatican. Yeye atakwenda kutuambia ni namna gani amepokea huu msiba akiwa anatuwakilisha kule Vatican na namna gani ambavyo basi utaratibu ulikuwepo kutoka kule Vatican kuja hapa nchini Tanzania. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Nashukuru, sijambo.
Labda tuambie nini ambacho kilitokea kule Vatican baada ya msiba huu kutangazwa rasmi, na tumeona kwamba kulikuwa na utaratibu ambao Tanzania waliandika barua kwamba kuomba mwili urudi hapa nchini Tanzania. Labda utaratibu ulikuwa ni upi kule Vatican?
Kwanza niseme kwamba mimi ninaungana na Watanzania wenzangu, lakini pia ninaungana na ndugu zetu wote walioguswa na msiba huu hapa kwa maana ya Tanzania, lakini duniani kote. Lakini pia zaidi waumini wa kanisa la Roman Catholic. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Hassani Idi Mwamweta, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Ukulu Mtakatifu kwa maana ya Vatican, mwenye makazi Berlin, Ujerumani. Ushirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Vatican ni mzuri, na ndio maana hata baada ya msiba huu kutokea hakuna changamoto yote iliyojitokeza. Tulitoa ushirikiano kwa maana ya ofisi zetu za uwakilishi, ubalozi wa Tanzania kutokea Berlin ambao ndio unawajibika Vatican, lakini pia ubalozi wetu wa Italy ambao unahusika na mahusiano ya Italy. Hii ni muhimu kufahamu kwamba ubalozi wetu wa Italy hauhusiki na Vatican.
Oh.
Ubalozi wetu Berlin Ujerumani ndio unahusika na Vatican, na mimi ni balozi wa Tanzania Berlin Ujerumani ninayehusika na Vatican.
Okay.
Lakini kwenye masuala ya kibinadamu, masuala ya kiimani kama haya, huwa sisi hatujali ni ubalozi upi unayohusika Vatican. Kwa mimi kama balozi wa Vatican mwenye makazi Berlin Ujerumani, ilionekana ni busara nishiriki huku. Halafu mheshimiwa balozi wetu Italy alishiriki kwa maana ya ibada zote kule Vatican.
Kule Vatican.
Kuguswa tumeguswa kama nilivyosema, huu ni msiba mkubwa na utakuwa umeona mwenyewe kwamba jina hili ni kubwa. Hayati Askofu Mkuu Rugambwa ndiye Mtanzania wa kwanza kuhudumu kama balozi wa Papa. Kwa hiyo ana historia kubwa, lakini ametumia muda wake mwingi kuhudumu pale Vatican. Muda mwingi ameutumia kwenye kutoa huduma ya kiroho pale Vatican. Kwa ni amekuwa ameijengea nchi yetu heshima kubwa na mchango wake si rahisi kusahaulika, na ninaamini kwamba waumini wengi watafuata nyayo zake, na ndio maana mimi kwa nafasi yangu leo niko hapa kwa niaba ya serikali. Tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Londo, yeye ametangulia nje. Ni namna ambavyo serikali imeungana na waombolezaji, na tunaamini kwamba kule ambako anakwenda kusitiriwa basi viongozi wa kule nao watashiriki kwa kadri inavyopaswa kushiriki.
Pole sana na hongera kwa majukumu hayo ambayo Tanzania imekuamini kule nchini Vatican kuendelea kusimamia nchi yetu katika utaratibu wa kiserikali.
Mimi nashukuru kwanza, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu ameniamini, lakini kupitia yeye ninamshukuru sana waziri wangu pia wa mambo ya nje, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, kwa sababu wao ndio ambao wanatupa miongozo. Hatuwezi kuja hapa bila miongozo yao, hatuwezi kushiriki shughuli yoyote bila baraka zao. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayetupa uwezo, ndo anayetupa nguvu, hekima na maarifa ya kutimiza haya yote.
Asante sana baba, nikushukuru. Naona unahitajika kwa ajili ya utaratibu mwingine huko. Nikutakie majukumu mema.